Kwa sasa mpaka sasa hivi ni mzoefu, nafahamu nini maana uchimbaji. Sasa hivi uchimbaji ni biashara. Baadaye nikaanza kushuka chini mdogo mdogo, nikienda labda mizamo mitatu napanda siku. Wale huwa wanakagua mgodi mara kwa mara. Pesa yangu ya kwanza siku ambayo nimeishika, nakumbuka nilishie kuanika inaitwa marudio, yani yameoshwa nikakinga mfuko kule mbele.
Subscribe Miujiza TV.
Yes, uhali gani mtazamaji wa Muujiza TV, uko poa kabisa bwana, tupo Konkilangi wilaya ya Iramba mkoani Singida, na tupo hapa bwana kwenye eneo la mgodi, kwa maana hapa watu wanafanya wanapiga maokoto ya sio yes, wale wazee wa shimo limetema, na ndio hapa, na tupo hapa kwa ajili ya kuzungumza na baadhi ya wadau na watu ambao wamekuwa wakijishughulisha katika mambo fulani ya kujitafutia maisha. Mashavu ya nguvu kwa wenetu Aznas Printing. Hawa ni wataalamu kabisa wa kufanya masuala ya printing stickers na vitu kama hivyo. So unaweza kuwacheki kwenye Instagram alafu kila kitu kitakuwa sawa. Mimi ni Keke_Miujiza kwenye Instagram, tuweze tukazungumza na watu wangu. Kwaje kaka?
Asi fresh, mambo vipi?
Yes, mambo yanaenda.
Safi kabisa. Habari ya I say niko full hapa.
Kwenye vazi la kazi.
Sasa umeona nimevaa safety, nimevaa elementi na tochi, niko full.
Majina yanaitwa nani?
Kwa majina naitwa Hamisi Sande Asumani. Najishughulisha na uchimbaji.
Mara nyingi hizi tochi huwaga zinasaidia nini kwa faida ya watazamaji na watu ambao hawajui pengine?
Tochi zinasaidia ukiwa chini kule kwa ajili ya kazi zetu hizi za uchimbaji.
Okay.
Ndio.
Muda gani umeanza kwenye hizi shughuli?
Mpaka sasa hivi na toka 2012 najishughulisha na uchimbaji. Kwa sasa mpaka sasa hivi ni mzoefu, nafahamu nini maana uchimbaji, nafahamu vizuri sana.
Na pengine labda faida kubwa ambayo umeipata, unajivunia kipi?
Nachojivunia kwenye uchimbaji, mafanikio yapo ila sio makubwa sana kidogo. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Naweza nikasema uchimbaji wa sasa na kipindi kile cha miaka ya zamani tulikuwa tunasikia babu zetu ni tofauti na sasa. Sasa hivi uchimbaji ni biashara. Ukifanikiwa kupata mwamba ndio umeshapata riziki. Yeah.
Kwa mara ya kwanza nani ambaye amekuinvite akamwambia bwana mdogo wangu au mwanangu au rafiki yangu, hebu njoo huku kwanza? Nani ambaye amekuinspire amekuinvite kwenye hizi shughuli?
Mimi nakumbuka mwaka 2012 nilitumiwa nauli na babangu mdogo anaitwa Maulidi Asmani Kiula, ndio ambaye niko naye mpaka sasa nafanya naye kazi. Alinifundisha kazi, akaniambia nifanye hivi, nipite njia hii, nipite njia hii. Nijifundisha kwanza kusagisha, kuna makalashi yale yanayozunguka kule umeyaona. Nimejifundisha namna ya kusaga ule unga, nikafahamu, nikaanza kuosha, nikajua, baadaye nikaanza kushuka chini mdogo mdogo. Nikienda labda mizamo mitatu napanda siku zingine mara mizamo mitano mpaka nikazoea, mpaka sasa hivi naenda mizamo 150. Hamna shida kabisa.
Mizamo 150 unamaanisha nini pengine labda?
Urefu wa kwenda chini.
Okay.
Ndio.
Ni sawa na mita ngapi labda?
Ni sawa na mita 150.
150 uwanja na uwanja mpira viwili hivyo na
ambao uwanja moja na nusu, ndio. Uwanja moja na nusu ndio hivyo. Kwa sasa ni mzoefu.
Baadhi ya watu wamekuwa wakihofia kwenda chini na wakisema kwamba pengine labda ni hatari na nini. Hujawahi kuwa na hiyo?
Hapana. Kwa sababu tuna watu, tuna wakaguzi wetu ambao wanakagua mgodi. Tuna watu wanaitwa mainspector. Wale huwa wanakagua mgodi mara kwa mara. Kama kuna sehemu inahitajika uboreshaji, ataitwa fundi wetu ambaye yupo hapa, nadhani ulimuona muda fulani. Yeye atafika atarekebisha ile sehemu, kazi zinaendelea. Kule chini pako safi kabisa, usalama wa kutosha.
Pesa yako kubwa uliwahi kuipata siku ya kwanza ukasema yes, hii pesa sijawahi kuishika, leo ndio siku ya kwanza, ilikuwa shilingi ngapi?
Pesa yangu ya kwanza siku ambayo nimeishika, nakumbuka nilishie kuanika inaitwa marudio, yani yameoshwa nikakinga mfuko kule mbele. Nilipata kama 150,000. Ile pesa niliona nyingi sana. Hiyo 2012 ndio. Ndio.
Uko na ya shimo limetema leo.
Shimo limetema, nikasema da, kumbe ndo hela adhabu ndo iko hivi. Nilifurahi sana kiukweli.
Na pesa yako kubwa kuipata katika miaka yako yote kufanya hii kazi ni ilikuwa shilingi ngapi?
Hiyo sasa itakuwa chini ya carpet kidogo.
Hiyo ni siri hiyo.
Hiyo ni siri.
Watu sio wakaokota. Au sio?
Ila tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Okay.
Ya, tunapambana hivyo hivyo mdogo mdogo, japo mafanikio ni hivyo. Sasa sisi tumeshachagua ni sehemu ambayo ni ya kazi yetu. Kwa hiyo tupate tusipate, lakini tunaamini ipo siku tutapata.
Ushawahi kusikia kwamba pesa bwana za madini sijui za majini hazina mafanikio na hizi story ushakuzisikia za vijiweni humo?
Ya, nawasikia watu wanazungumza hivyo, ila mimi siamini.
Sio.
Ndio. Naamini nikikutana na mwamba na mwamba upate dhahabu, naamini napata pesa.
Au sio?
Ndio.
Na kikubwa zaidi ambacho labda pengine watamani kuambia vijana wenzio, kipi wazingatie sana kwenye masuala mazima haya ya kupata pesa, maana tunaamini pesa ni ina ushawishi na wengi wamekuwa wakiharibikiwa pengine kwa sababu ya pesa.
Ndio.
Neno lako lipi kwa vijana wenzio?
Da, neno langu kubwa kwa vijana ambao tuko kwenye utafutaji wa uchimbaji, neno langu kubwa, pesa tunayoitafuta kwenye uchimbaji ni tunaipata kwa shida sana. Kwa hiyo tunapoipata tujitahidi kuitunza. Tunaweza kufungua akaunti, tunaweza kuweka pesa kidogo kidogo. Tusikimbie kwenye ulevi, tusikimbilie kwa wanawake ambao wanaweza jiuza labda mabatini wapi, hapana. Tupate pesa tusaidie familia zetu na watu waliotuzunguka. Ndio.
Tunasikia kuna watu, kuna mtu anaweza kuna mtu eneo hili la migodi anaweza akapata milioni 3, milioni 4 alafu akaimaliza siku moja. Ushawahi kusikia hizo story au ushawahi kuona?
Hiyo ilikuwa ni kipindi cha zamani ndio tulikuwa nasikia hivyo.
Okay.
Sasa hivi wachimbaji kama nilivyokueleza mara kwanza, sasa hivi uchimbaji imeshakuwa ni kama ni biashara. Ya, au ni uchimbaji sasa hivi watu wanauheshimu sana. Zamani walikuwa wanafanya hivyo, watu wanaweza kupanga hata makreti akalingana na urefu wake afu ndo akaanza kutumia. Tunamaanisha makreti ni makreti ya bia, ila sasa hivi haya mambo watu hawana.
Okay.
Wakipata pesa wanapeleka sehemu ya kuwekeza.
Au sio?
Ndio.
Chakula eneo hili shilingi ngapi? Chakula, bei ya chakula eneo hili.
Chakula bei ya leo.
Eneo hili chakula bei yake, yani wa mama ntilie wanauzaji.
Chakula hapa inategemeana kama hata unatumia supu ya ng'ombe, ya mbuzi, ya kuku na viwango vyake.
Au sio?
Ndio. Kuna elfu.
Lakini pesa nyingi wanasemaga maeneo haya vyakula hela nyingi sana. Au ni story za mtaani sasa tujui, unajua?
Hizo ni stories za mtaani.
Au sio?
Ndio. Hapa chakula kiko vizuri kabisa, bei ni ya chini. Yaani chakula unakula labda 7,500 ni wali samaki.
Okay.
Ndio, ila wali nyama ni 3,000 mpaka 5,000.
Au sio?
Ndio.
Bwana, mimi nikushukuru sana brother, neno lako la mwisho labda kwa Watanzania kiujumla.
Neno langu la mwisho bana, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Tupo kwenye mapambano. Mungu azidi kutusaidia tufikie malengo yetu.
Au sio?
Ndio, na vijana ambao tunapambana nao Mwenyezi Mungu awasaidie wafikie malengo. Ya, tusio nasikia tu maisha kwa watu, na sisi pia tupate maisha.
Subscribe Miujiza TV.